Unamfanya kama mtu wa dharura kwako, ama unamtumikia Mungu kwa ajili ya mahitaji fulani, ukishayapata una muda naye. Hiyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo. Kuiweka mbali manake ni kuikataa kabisa kwa gharama zozote. Biblia haiwezi kuandika kitu ambacho hakipo kwenye familia zetu, kwamba kumbe kuna miungu ambayo tunadhani ni Mungu lakini sio, ambayo baba zetu walitumikia, baba zetu walitumikia, wazazi wetu walitumikia, wahenga walitumikia, koo zetu zilitumikia, kabila zetu zilitumikia, hata hivi bado wanazitumikia. Lakini hapa tunaambiwa kitabu hiki cha Yoshua sura ya 24 aya 14 kwamba tuiweke mbali. Tafsiri yake ni kuachana nayo kabisa. Ni miungu gani ambayo bado unaikumbatia? Ni miungu gani ambayo bado unaifuatilia kwenye mila zenu, kwenye tamaduni zenu? Lakini unaitumikia, unaitolea sadaka, unaiona kwamba ndio ina nguvu kuliko Yesu, kitu ambacho si kweli. Ibilisi au shetani anajua kabisa kwamba Mungu yupo na ana uwezo kuliko yeye. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kutengeneza mawazo tofauti kwa mwanadamu ili aamini kwamba kuna Mungu mwingine zaidi yake. Mimi kwa asili wazazi wangu ni Wachaga wa Machame. Nimezaliwa na baba na mama wote kabila moja. Nikakulia, nikaishi kijijini, nikaishi na mjini. Lakini unaweza kuona labda naringa, siwezi kuongea lugha ya mama yangu wala baba yangu kwa ufasaha, ila naisikia karibu kila kitu nasikia. Na nilipojaribu kuongea nakuta inagoma, watu wanajua kama anaigiza, lakini sijaweza, ila nasikia karibu kila kitu, 90% na kitu nasikia au 95, ila siwezi kuongea. Na sio kwamba naringa, siwezi, ila lugha zingine naweza nikazisikia na kuongea, lakini hiyo imegoma. Sasa nimejaribu kutafakari kwa nini. Kumbe ndani ya zile salamu na zile lugha kuna kuabudu miungu mingine. Kwa mimi nilichosikia, kwa sikulazimishi ubadilike ghafla kama mimi. Lakini katika baadhi ya salamu zile na baadhi ya matamko yanayozungumzwa mle yanabeba ibada kabisa za kimiungu tofauti na Mungu wetu. Kuna baadhi ya makabila utaweza kunikubalia, kuna hali ya kusalimia mtu mpaka chini, siwezi kusema ni dhambi, lakini inaonyesha kama ni heshima. Kuna baadhi ya makabila mkwe na mkwe hawawezi kukutana uso kwa uso, wanapishana. Yaani akimwona anakuja kule anabadilisha njia, kama kuna chaka ataingia mpaka apite. Na akija kumtembelea nyumbani hawataki kuonana usoni, na hawawezi pia kushiriki choo kimoja au bafu moja. Kuna makabila hayo na yanaheshimu hiyo kitu, nenda mpaka unaondoka. Lakini pia kuna makabila ambayo mwanamke na mwanaume hawawezi kukaa meza moja wakala, kuanzia watoto wake na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona ni vitu vya kawaida kutunza vitu fulani hivi. Usipofanya utaonekana umeasi kwenye ile kabila au ule ukoo. Kuna makabila huwa yanakutana kila baada ya muda fulani, alafu wanakula pamoja na kuchinja pamoja na kucheza pamoja na kuimba pamoja na kufanya na kuwekeana vitu fulani katika mwili. Inawezekana ni chale, inawezekana kujipaka mafuta fulani, wengine hata majivu, wengine hata udongo. Kila mwaka lazima wafanye vitu kama hivyo. Wengine wanakwenda kabisa mbali, wanakwenda porini, nje na nyumbani kwao, kuna eneo limetengwa kabisa la maisha hayo, wanaona ni kawaida. Na mpaka leo wako wengine ni Wakristo wanafanya hivyo. Na mtu akitokea labda katika familia amefariki, kuna watu wanagawana mavazi yake kwamba kumwenzi, lakini wengine wanaenda mpaka na kupeana majina ya yule mtu. Wengine kama ni mwanamke, kama ni mwanaume alikufa, siona kwa mwanamke, nimeona kwa mwanamke alikufa kwenye ndoa na bado Kama kuna mwanaume alikufa katika ndoa na kuna mdogo mtu au kuna kaka yake tena, anaruhusiwa kumrithi yule ili kuendeleza ukoo. Umeona? Sasa ukiangalia sio sawa, lakini wanaona ni sawa. Na hata kwenye Biblia iliwahi kutokea hali kama hiyo. Kuna mwanamke aliolewa na ndugu 7 na wote walikufa. Kama unasoma vizuri Biblia, wote walikufa. Na kuna mahali Yesu aliuliza, je, huyu akifufuka atakuwa mke wa nani? Yesu akamwambia maisha ya duniani sio ya mbinguni, hakuna kuoa wala kuolewa kule. Kuna mavazi, kuna alama za kiasili ambazo ziko kwenye miili ya baadhi ya makabila. Siku hizi kidogo imepungua. Ukimwona unajua huyu ni Mgogo, huyu ni Mmasai. Unaona zile alama zilizokuwa kwenye miili, tayari ile ni miungu. Kuna vyakula, kuna vinywaji, tayari pia ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika kizazi hiki ambacho maarifa yameongezeka, pia kuna miungu mingine watu wanaiabudu na kuitumikia bila wao kujua. Ushabiki wa muziki, ushabiki wa nyimbo hizi, ushabiki wa tamthilia, films, ushabiki wa vitu labda simu, upenzi wa vitu kama TV, kuangalia hivyo vipindi na yaani mpaka unakuwa addict, mlevi kabisa, kwamba huwezi kulala mpaka uangalie, huwezi kulala mpaka usikilize. Unaweza ukawa ufanye dhambi nyingine yote, lakini tayari ukisikia hiyo kila kitu chako kinasimama. Mimi nafahamu mpaka kuna wachungaji ambao ikiwa siku hiyo timu yao inachezwa kwenye ibada hawaendi. Na kuna mwingine leo kuniambia mchungaji, tufunge na kuombea timu yetu ishinde. Timu yako na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nayeongea na wewe hapa, maisha yangu baadhi ya hivyo vitu niliishi, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda Mungu alikuwa ananiepusha navyo taratibu taratibu, sijui ni kwa nini. Mwisho nikakuta vimeondoka. Jana jioni wakati aleta na mama wanakuja huko, ananiambia endelea kuomba na utuombee na sisi. Unaonyeshwa sio kuhusu unyakuo ili tujue itakuwaje na nini, vitu kama hivi. Yeye alikuwa anasema mimi namwangalia, sijamjibu hata neno moja. Anaondoka na mama yake na gari. Nikaa namwambia mama, mke wangu bwana, kabla ya kuwasha gari lako na kuondoka, lizunguke lote, uangalie likoje, usikae katika mazoea. Ndio tafsiri yake. Mimi gari limepaki hapo, hujajua pengine chini kuna mtoto amelala, pengine chini kuna msumari, pengine chini kuna shimo. Kwa hiyo ukiliwasha tu na kuondoka utasababisha hatari. Si ni la kwako, lakini usio kwa sababu niko nyumbani unaondoa tu. Na pia nilikuwa nimelitega, nimeliweka tofauti. Anapanda anaondoka, akaambia unaona gari lako unavyoendesha linaelekea wapi? Si unasema tu la kwako unaingia tu. Sijajua kama ni wangapi kabla ya kuingia kwenye gari la kwako. Kama mfano nizungumze kwa mke wangu, unaomba kabla hujaingia kwenye ile gari, unalitakasa na kuvunja kama kuna roho uvamizi zimekuja juu ya hilo gari. Kama hivi karibuni tulikuwa tumeweka garage kwenda kubadilisha vitu vingine huko ndani na pamoja na rangi. Unafikiri mimi nalichukua tu na kuliendesha? Mara ya kwanza nilipokuja nilianza kuendesha mimi kabla ya kuwapa mke wangu na watoto. Hawajui ni kwa nini. Kuna vitu nilikuwa naambiwa, kuna vitu vinakuwa na wale mafundi wanaweza kuwa wameweka vitu vibaya huko ndani. Kwa sababu hapa lilienda lifunguliwa lote kama linaanza upya kutoka kiwandani. Kwa kuna vitu vinaweza kuwekwa humo ndani. Na kama kuna vitu viliwekwa na mwingine huko ulikotoka vinaleta madhara. Kwa nini fundi asiweke kitu ambacho kitakufanya kesho urudi kwake ili aendelee kupata hela, aendelee kuishi? Kwa nini hapendi pia kuwa na gari au hapendi kuwa na fedha? Kwa hiyo ile hatua ya kwanza nikalichukua, nikaanza huko, na simwambii kama naomba, sababu mimi siwezi kukwambia eti naliombea gari. Kwa hiyo ninaomba, naangalia baba. Sikamwambia hii aitani, najua ni kijana wangu, lakini usiendeshe. Kuna kitu unaona. Anaweza kusema baba leo mbona nikataza kuuliza gari? Mimi najua.
Mwambie shika endesha, lakini hapo najua kuna usalama tayari, kwa sababu Mungu amenipa neema pia kwa kuna kitu inaitwa kusense, kusikia kama kuna kitu kibaya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha imeshakaa sawa, naambia sasa mnaweza mkaendesha. Kuna mtu hapa akiingia, akitoka hapa hata kwenye ibada hii, anaingia moja kwa moja chumbani kwake au nyumbani kwake, hajajua hata pale nje kuna nini kiliwekwa muda uliotoka. Unasema neno lolote la Mungu kabla ya kukanyaga hata ardhi ya mahali nyumbani kwako. Tunaishi kwa mazoea. Mimi niliwahi kuona maisha ya zamani tulipokuwa nimemtembelea baba yangu mkubwa. Nilipokwenda kumtembelea kule kijijini wakati tukiwa watoto, nikakaa pale nikamsalimia, nikamkuta mama, yeye baba sikumkuta, nikakuta mama mkubwa, tukawa tunaongea mawili matatu. Na nikiwa katika mazungumzo akaja mgeni mmoja simfahamu, wakasalimiana pale, wakaongea kilugha chao kinyumbani vizuri, kama ni vitu nilikumbuka nilisikia sijui. Walipomaliza yule mgeni aliondoka. Nisikilize na uangalie vizuri ninachokisema. Alipoondoka yule mama mkubwa aliingia ndani akachukua maji. Sawa. Alipochukua ile maji akawa ananyunyuzia zile nyayo za yule mgeni alikoondoka. Kuna maneno alikuwa anaongea sikumbuki, kwa sababu alikuwa anaongea kimya kimya kwa ndani. Anamwagia ile maji mpaka alipoondoka yule mgeni. Zile nyayo zilipoishia kwenye mpaka wa nyumba. Wale kwenda mwisho, unafahamu Wachaga, nyumba inaweza ikawa iko kule, kuanzia huku ni barabara tu inaenda moja kwa moja. Kwa hiyo fikiria hiyo nyumba iko kule. Kwa hiyo yule mama mkubwa alianzia pale alipokanyaga yule mgeni mpaka mwisho wa mpaka wa kiwanja chake, anamwagia maji huku kuna maneno anasema. Labda ningemuuliza mzee Simon baadaye, hii ina maana gani? Au mama Febo au mama ama Emanuela, mimi sijui, lakini kwa mtazamo wa haraka ni kama alikuwa anaondoa vitu vibaya ambavyo yule mama anaweza kuwa alikuja navyo, yule mgeni, kwa imani yake. Sasa kwa hapa mjini ndio kila siku anafanya njia hapo kwako, utafanya hiyo kazi mara ngapi? Ndio maana kule Israeli kumbe waliweka mpaka, wakaweka uzio. Kwa hiyo kama nafasi yako inakuruhusu, na kushauri pia weka uzio. Sisi kwetu pale hatuna, tunajaribu kutafuta kujipanga kwamba kuweka uzio, yani fence au kizungu ukuta. Kuna usalama kidogo zaidi kuliko kutokuweka kabisa. Hiyo siwezi kuingilia, ni ushauri tu. Tunarudi huko. Kitabu hiki cha Yoshua sura 24 aya 14 hadi 24. Tuko mstari ule wa 14. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni vileo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Narudi hapo. Kumbe baba zetu walikuwa wana aina fulani ya ibada walizokuwa wakizifanya, na pengine mpaka leo bado kuna familia zetu wanafanya. Wakifiwa wengine wananyoa nywele mpaka na nyusi, wana mavazi wanavaa kuonesha wamefiwa. Kuna wengine wanafungaga uzi mweupe kwenye mikono yao kuonesha wana msiba. Kuna vialama alama tu. Kuna wengine wanasema baada hapo kuna 40, si kuna nini, si kuna nini, kuomboleza. Sasa ipo miungu ambayo huko ulikotoka kwenye kabila lako wazazi wako walikuwa wanaabudu. Hapo mahali unaishi leo pia kuna miungu ya kigeni ambayo pia wenyeji wa mahali unaishi walikuwa wakiabudu na pengine wanaendelea kuabudu, na bila kujua unaitumikia, unaishi, lakini yote ni chukizo mbele za Mungu. Kuwa mlevi wa kuangalia vipindi vya kwenye TV au kwenye internet, kwenye simu isivyo kawaida, tayari hiyo pia ni ibada. Aina ya mavazi ambayo watoto wanavaa bila kujua ni ibada. Sare za wanamichezo ni ibada. Unaweza ukajiuliza kwa nini, mtauliza kwa nini Gombo anaanza kuvaa nguo za rangi moja? Kuna sababu. Kuna angalau kuna usalama. Ukivaa zenye michoro michoro na vitu vingine, kama ulikuwa hujui, kuna ujumbe unasema kwenye hayo hizo alama. Mimi naongea na wewe nilikuwa ni msanii, kwa hiyo najua ninachokisema. Kila alama unayoona kwenye nguo, hata kama ni katiki kadogo, Kana ujumbe, kanaishi, yani ina nguvu ndani yake. Inaweza ikabeba pia tabia ambayo hukuwa nayo, baadaye unaanza kuwa nayo. Hata kama ameweka kaurembo kidogo, mafundi nguo wanashona wanaona ni urembo tu wa kawaida, lakini utakuta kwa mfano wengi wanaoshona nguo Tanzania wamekopi kutoka kwenye mataifa mengine, hawajawahi kubuni cha kwao. Kwa hiyo mara nyingi hata tulipokuja katika tunavaa batiki time tayari mimi nimevaa hizo nguo, lakini zile pia zina ujumbe umejificha kule ndani, na ule ujumbe ni alama ambazo zinatambulisha aina fulani ya ibada na miungu. Kwa hiyo ukiweza nunua nguo yako ya plain kabisa, haina alama yote, wacha watu wakuone kama ni mshamba. Mwingine anasema unaonekana umevaa sare za shule. Wacha wakuone hivyo, kwa sababu nataka niongee na wewe kama sitaki kushindana na mtu. Kwa neema ambayo Mungu amenijalia, mara kadhaa nilipoonyeshwa ufalme wa Mungu mbinguni, sijaona nguo zenye marembo, sijawahi kuona tena. Zaidi ya yote, sijaona za marembo. Nguo ni za rangi moja. Kama ukikuta ni nyeupe, nyeupe. Kama ni cream, ni cream. Kama ni pinki, ni pinki. Sijawahi kuona huko kwenye ufalme wa Mungu watu wakiwa wamevaa nguo hizi ambazo tunavaa hapa duniani. Urembo wote, unakisho aina yote, kuna kitu kinafanyika. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mke wangu akasema ngoja nimshonee mtoto wetu kwa ajili ya shule gauni lake zuri. Aleta, mbona amevaa lile pale? Samahani binti yangu, njoo huku mbele ili nisiumize shingo au huko. Unisamee mama na yeye mwenyewe anisamee. Nguo yake ni kageukia kule ya rangi moja. Sawa? Na kichwani amevaa nini? Aina fulani ya kofia. Hiyo kofia ukiona ni ya kawaida, lakini kuna kitu kimeongezwa hapo. Ule ufumaji wake tunautengeneza, na siamini kwamba mama alitaka iwe hivyo, lakini fundi akaona nifanye hivyo. Sawa. Hapo mbele kumekuwa kama kijikoti. Unaona ni kitu cha kawaida. Huku chini kumetanuka, inaitwa Cinderella, vitu fulani wanaita. Unaweza kuona kawaida, lakini wanaosoma hadithi wanasimulizi wataelewa Cinderella alikuwa nani. Ni aina fulani. Ule msamko ule nani? Kakae. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ni ya rangi moja, lakini kuna kitu fundi kaongeza, akizani kwamba itavutia watu, itampendeza, na kweli unaona inampendeza, lakini ukiongeza chochote tofauti, Mungu anachukia. Shetani anasema hapa ndio nimemkamatia huyu. Tuko sisi wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, makuhani, wainjilisti, hata hili joo la kuvaa, wewe angalia kwenye mitandao, angalia kwenye nyumba za ibada, yako tofauti tofauti. Kuna mtu ameongeza mijonjo yake mbwembwe ili aonekane tofauti. Chochote utakachofanya kitakachokufanya uwe tofauti sana na wengine, kinapozidi adui ameshiriki. Viatu karibu vyote tunavyovaa, hakuna viatu vilivyo salama. Utakuta lazima kuna kaalama kamewekwa, kuna maandishi yamewekwa, kuna urembo umewekwa, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Vyote sasa vinaweza vikazuia utayari wako. Kuna vingine vina maandishi, watu hata wasomi kimeandikwa nini. Sasa kama imeandikwa Kichina unajua, acha hicho tu Kiingereza. Unaweza kukuta imeandikwa hapo kwa Kichina no God, hakuna Mungu, na wewe umevaa. Vialama vyote vilivyowekwa humo vinaishi. Ukimwomba Roho Mtakatifu atakufundisha, atakufundisha hiki achana nacho, hiki tumia. Tayari bila kujua ile ni miungu ambayo inafanya kazi ndani. Tunaona hata hapo kuna mazulia yako chini yamenuliwa hayo hapo chini. Si unaona na maua maua, aliyekuambia ni maua nani? Ukiomba kwa Roho, ukifunua na kitu kilichokuwa hapo, utakuta kuna kitu tofauti. Sasa nikisema hivi mama ataenda kuchoma moto sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Utachoma vingapi? Muulize kwanza Roho kabla ya kuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuendelee. Chagueni leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Yesu alisema huwezi kutumikia mabwana wawili, chagua mmoja. Huwezi kutumikia wawili, huwezi kabisa. Kwa hiyo ikiwa unataka kumtumikia Mungu, muulize Roho Mtakatifu, nikutumikiaje? Atakufundisha.
Lakini pia kama ni msomaji mzuri wa maandiko, utaona jinsi ya kumtumikia Mungu na utaishi katika hilo. Na utakapohamia kwenye nchi tofauti, utajua jinsi ya kuishi na majirani zako. Si vibaya kuishi na majirani zako kwa upendo, lakini angalia kiwango cha upendo wako kisikute unamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshangaa jana nilikuwa nimekuta ujumbe nyumbani, majirani karibu wengi katika mtaa walikuja nyumbani zaidi ya mara mbili, wananitafuta mimi, wanasema tunamtaka mchungaji, sio wewe, sio mama. Je, unaishije pia na watu waliokuzunguka, sio unaosali nao tu, sio unaabudu nao tu? Hivi kwa mtindo kama huo unaweza kuwafanya watu wakakupenda na kukuheshimu kiwango hicho? Sio wewe ujue, ni Kristo ndani yako anaishi, ni Mungu anaishi ndani yako. Na binafsi ningependa kuona sio tu mke wangu, hata watoto wangu na wasaidizi ndani ya kanisa hili, wachungaji na wasaidizi wangu, wachungaji, wainjilisti, walimu na makuhani kama wako huko ndani ya mitume, tunatembea mtembeo wa namna hiyo. Hata sisi, hata waumini ambao tunasali hapa, tuwe na mtazamo huo kwamba watu wawe na kuzungumza vyema, sio lione linasali kanisa ili, yani hata lifanani. Ndio maana hatuendi kanisani kwao. Kanisani unaonekana umetenda kanisa, mbona wafanya baba yao, mbona wafanya mchungaji wao? Tengeneza mahusiano mazuri na watu vizuri sana. Yesu aonekane ndani yako. Ndio hiyo inaitwa unyofu, unyenyekevu. Kuna watu wengine wanaweza kupita kutana na mtu pale kama amepita mti, kumbe kuna mtu. Unajua, alafu unaenda mbele unakuta njia ilishafungwa, alafu unarudi. Njia kumbe haitoki, wanakuangalia tu. Si unaelewa? Salamu haiuzwi. Salamu haina cheo. Mimi hata watoto wadogo nikiwakuta nawasalimia. Kuna mahali nikapita, baba mchungaji, vitoto vidogo kweli sivijui. Shikamoo mchungaji. Mama yake yuko pale ananiangalia. Nikasema marhaba. Mimi hata simjui. Tena hata wengine wasali hapa. Wengi wasali hapa. Hata mimi sije kumuona kijana. Na sio imani yetu. Shikamoo baba mchungaji. Mwingine tulikuwa tumepaki kibamba sio na gari, mama tunaenda kununua vitu, akaja pale. Tumishi naomba nikusalimie bwana. Hongera bwana na mwaka mpya. Afu huyo akaondoka. Simjui. Lakini kuna watumishi ambao tunaishi nao, wengine tunasalimu ndani, wanajiona kama wao ni sijui ni malaika. Hata kusalimia mwingine naona ni shida. Hata ambao kuna hapa naishi na wachungaji na watumishi mbalimbali na wafahamu. Unamsalimia kama hakusikii. Hataki hata salamu yako. Mpaka upige tena kelele na kusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu Kristo aonekane kwako kanisani na popote utakapokuwa, kwa sababu hujui wapi utakapokutana na Yesu. Hivi unajua Yesu anakuja kama Roho, ndio maana vile Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa unabishana naye mahali. Katika hao uliokutana nao uliwadharau, ulimdharau Kristo. Alafu siku ya mwisho inafika, wapendwa wanasema mtumishi tunamwombea marehemu, tunaamini kwamba ameenda paradiso. Paradiso ya nani? Kwa sababu ya kukosa kuwa na nidhamu na utii na upendo kwa wengine, unakosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Huko nisikae sana. 16. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kutumikia miungu mingine. Tusimwache Bwana ili kutumikia miungu mingine. Kwa hiyo kuna aina nyingi sana za miungu. Mwaka huu mpya 2026, jitahidi sana kuhakikisha unaanza vizuri kwa kumtumikia Mungu katika kweli yote, katika unyofu, yani unyenyekevu wote. Tafsiri yake ni kwamba sio tu kanisani, sio tu ndani ya kanisa lako, hata nje ya kanisa lako. Mwaka jana nimealikwa sana na mtu mmoja amenifuata, twende njoo kanisani kwetu, na sio kanisa la aina hii ambayo tuko nao sisi. Jana nikampigia mimi simu. Samahani, Jumapili hii naomba nije. Nikamwomba na mke wangu ambaye naomba nisindikize, nikamwomba na mtumishi mwenzangu hapa.
Frank, naomba tutakwenda leo sehemu baada ya ibada. Sijajua kwa nini, lakini lazima niende. Ningesema sisi ni GOMBO tu, GOMBO tu, GOMBO tu, GOMBO tu. Naweza kwenda kule nikapokea na mimi neno la uzima likanisaisha maisha yangu. Yesu alikwenda kila mahali, kila mahali. Paulo pia hivyo hivyo, Roho wa Mungu alipoelekeza. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi. Maana yake ni kwamba ninaringa nini? Nina kiburi cha namna gani kinatoka wapi? Wakati kwamba si kwa nguvu zangu, si kwa juhudi zangu, si kwa elimu yangu, nipo hai leo, nimefanikiwa leo, ustawi wangu leo ni kwa sababu ya neema ya Mungu na rehema za Mungu nimefika hapo. Anasema 17, kwa maana Mungu wetu ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, na ndiye aliyefanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika ile njia ile tuliyoendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita kati yao. Kote ambako ulipita ambako kafika hapa, kuna wengi hapa, hapa sio asili yao, mkoa sio asili yao. Wamepita mikoa kadhaa, wamepita mitaa kadhaa, wamekuja kuishi hapa. Huko kote kuna matufani, kuna majanga, kuna maskendo, kuna vitu vingi kutana. Na pengine katika hiyo safari kuna wengine walikuwa nao walifia njiani. Lakini wewe uko hai. Yesu alikutetea, alikuwa na kusudi kukuleta huku. Alikuwa na kusudi kukufikisha mwaka huu. Bwana ndiye aliwafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, na Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi tutamtumikia Bwana kama yeye ndiye Mungu wetu. Kwa hiyo anayeweza kuwafukuza yale majeshi mengine, yale mataifa ambayo sio sahihi, ni Mungu huyo huyo. Ndani ya ukoo wako, ndani ya kabila lako, ndani ya taifa lako. Ukikaa vizuri na yeye, anawaondosha. Bwana ndiye Bwana wa majeshi, ndiye atapigana nao. Yeye ndiye, vita ni ya kwake, sio ya kwako. 19, Yoshua akamwambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Tafsiri yake ni nini? Huwezi kusema unamtumikia Bwana Yesu Kristo wakati una makando kando, una mambo mengine, una matabia mengine, una vitu vingine unafanya, unaenda kwa waganga, unaenda kwa mitume na manabii wa uongo na makuhani wa uongo na wachungaji wa uongo, unajichanganya mara huku huku, mara huku huku, mara unaenda kwenye miziki ya kishetani, mara unaangalia mavipindi ya kishetani, mara unavaa mavazi na vitu vya kwao, afu unaenda kuwapambana nao. Haiwezekani. Maskini inawezekana ulikuwa hujui, lakini kadri siku unavyozidi kufahamu, Mungu atakusaidia. Mungu akinipa neema, naweza nikakaa nikatengeneza, tukaomba Mungu atupe semina hata ya siku moja au angalau siku moja au siku tatu, nikakaa nikaanza kukufundisha kimoja baada ya kingine kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili ujue, alafu uanze kuviondoa taratibu kimoja baada ya. Huwezi kuondoa vyote kwa siku moja, kwa sababu utaonekana kama kichaa pia. Umeelewa? Kuna vitu huwezi. Kwenye maisha yangu nilipoonyeshwa ufalme wa mbinguni, niliona watu wamevaa sare, kanisa ambalo wanavaa sare wote vizuri. Hata hapa natamani, ningependa iwe hivyo, kwamba tuwe na hivyo, watu wakiwa wanasema wale ni GOMBO, wale watakuwa ni GOMBO, wanaenda ibada. Na tunaweza. Alafu unajua nguo ambazo hazina makorokoro mengi hazinaga sana gharama, si ndio Emanuela? Nguo ambazo hazina makorokoro mengi hazinaga gharama. Umeona mabinti waliokaa hapo mbele, hizo nguo kuna vikorokoro vingi, alafu hawezi kukwambia vinawachosha kwa sababu kwanza zinatia joto, hewa haitoki huko wala ingii. Ila baba unasema baba wavae hizi ni nzuri za urembo urembo. So urembo, kuna vitu watu wameweka hapo ulimwengu wa giza. Tukianza kuomba wakati mwingine unaweza kushangaa watoto wanapiga kelele. So wao yale madudu yanakuwa yamekaa humo ndani. Na sisi tulikuwa hivyo wakati hatujamjua Mungu vizuri. Unadhani mimi na mke wangu hatuwezi kuwavisha hayo manguo? Tunaweza, tena ya gharama kubwa, lakini baada ya kuambiwa mimi na mke wangu haikuwa rahisi kubadilisha. Kwanza ilikuwa ilichukua muda. Alikuwa anaona haiwezekani. So unajua kizazi hicho kipya. Mimi kabla sijamuoa alikuwa anapenda kuvaa nguo za gharama kubwa kweli.
Sana. Mpaka tunaingia kwenye ndoa, nguo zake ni za gharama kubwa sana. Ila kuna siku nimeenda kuangalia sanduku, nimekuta karibu zote zote amechoma moto. Na sijawahi kumwambia achome. Mpaka na mashela kachoma moto. Na nguo za gharama kweli. Kwenye kabila lao huko Songea Wangoni. Ni kama wa South Africa ndio wao wanajipenda sana kupitiliza. Hata ile ngoma yao wanaocheza wanavaaga nguo nyeupe kuanzia juu chini, labda kiatu ndio cheusi na usingi. Yaani kuonesha usafi. Inaitwa nini ile? Mganda. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkimwacha Bwana na kutumikia miungu mingine, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la hapa, lakini tutamtumikia Bwana. Anasema hivi, kumbe wakati mwingine unashambuliwa na magonjwa, unashambuliwa kiuchumi, afya yako kwa namna moja au nyingine, ni kwa sababu bila kujua umemwacha Mungu wa kweli, unatumikia miungu aidha ya baba zako au miungu ya mahali unakoishi bila kujua. Kwa hiyo ukifanikiwa kujinasua kwenye hiyo miungu ya baba zako, kwenye hiyo miungu ya mahali unaishi, na wengine kama hivi tumeoa ndoa, tumefunga ndoa na watu wa makabila tofauti, ina maana pia nao wenza wetu wanakuja na miungu yao. Ukisoma pale utakuta Yakobo alipoondoka na wake zake wale, mmoja aliondoka na miungu ya baba yake akahama nayo. Kwa hiyo kuna hiyo teknolojia au tehama sio dhambi, lakini kupitia hiyo watu wameweza kujinasa, wamenaswa kwenye hayo. Vyakula na mavazi, mitindo ya maisha, kuanzia nywele, kichwani, kwa kila kitu, kuna vitu ambavyo shetani ameweka hapo. Hiyo nikigusia tu kidogo, usukaji wa nywele zile, mitindo ya kusuka zile na kuweka dawa, kuna nguvu za giza ziko hapo za kiwango cha juu. Wakati fulani kwa tunaomba mapepo yanapiga kelele, anasema mnajisumbua, tuko kwenye kichwa chake huyu mapepo. Ukishika, ukianza kuzidi kuomba, anapata mtoto mwingine anaanza kung'oa mwenyewe nywele zake mwenyewe. Kwa sababu baadhi ya hizo unaona ni rasta, mnaita wenyewe dreadlocks, tunaita rasta zile. Ndani yake kule kuna nyingine sio kweli, ni majoka umeweka kichwani. Ukifungua macho ya kiroho unaona kabisa nyoka na vichwa vyake wako kichwani. Siku hizi na wanaume, wanawake huwezi kutofautisha, wanaojiremba kuanzia kichwani. Rangi za kucha kwenye mikono na miguu zimebeba pia roho chafu za kuzimu. Baada ya zile rangi ni damu za mzunguko wa kawaida wa kina mama, samahani nazungumza hivyo, ziko humo. Rangi zingine ambazo mpaka midomoni, na hiyo mzunguko wa kawaida wa kina mama umeweka kwenye mdomo wako. Unapopaka rangi za kucha kwenye mikono, wachawi wanakuja usiku wanakuchukua kwenda kufukua maiti. Wao wanakaa pembeni wanajifunza wasifanye dhambi. Mikono yako inatumika kutoa maini na figo na ndani ya matumbo ya marehemu, alafu wao wanakula. Wao hawataki kuingiza mikono yao mle, ila mikono yako sababu ulipaka rangi za kucha usiku wanakutumia kufanya hivyo. Wewe hujui au ni mtoto au ni mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ngumu hiyo. Kuna baadhi ya mavazi, kuna baadhi ya mapicha unazoangalia zinabadilisha tabia ya mtu. Hakuwa shoga anaanza kuwa shoga. Hakuwa msagaji anaanza kuwa msagaji. Hakuwa mchawi anaanza kuwa mchawi. Hakuwahi kuwa mwizi anaanza kuwa mwizi. Hakuwahi kuwa jambazi anaanza kuwa jambazi. Hakuwahi kuwa muongo anaanza kuwa muongo. Na matabia mengine mbalimbali. Picha unazoziangalia, mavazi ambayo wanavaa, maneno ambayo pia yanaongea. Pia nilikuwa na hii nakukumbusha hata baadhi ya misemo, hata baadhi ya maneno ambayo unaongea mtaani yamebeba roho za kishetani. Mimi niwaambie wapendwa, nimezaliwa Dar es Salaam, katikati ya mji. Nimelelewa Ocean Road pale, sawa, baharini, kando ya bahari. Nikaletwa nyumbani, nikalelewa kwenye, baba yangu alikuwa ni afisa wa polisi. Kwa hiyo tulilelewa kwenye barracks za polisi. Kwa hiyo mle ndani kuna tabia nyingi sana za makabila tofauti tofauti na dini tofauti. Ashukuriwe Mungu, siamini kama ni bakora za mama na baba ndio zilizotunyosha, lakini tumepona kwa neema kubwa sana. Sehemu kubwa ambao tulikuwa humo na kulelewa, wakiwemo baadhi ya ndugu zetu wamepotea mazima. Kitu ambacho siwezi kusahau, kulikuwa kuna mashindano ya watoto wa mtaani kuandika mashairi yenye vina yaliyobeba matusi ya kila kiungo cha mwanadamu. Mimi sikuweza kufanya hicho, wala sikuona kwa kaka yangu, kaka zangu, wala kwa dada yangu. Lakini mtu anaweka kichwani mashairi yenye vina Yalobeba matusi. Mzee Msafiri au mzee Samuel sijui kama anakumbuka, kuna kitu kinaitwa malani. Nakumbuka? Matusi hayo sikuweza kuweka, lakini pia niliwahi kufanya kazi kwenye workshop garage ambapo kila spana na kila chombo cha gari ni tusi. Sikuweza hiyo. Neema tu ya Mungu. Na maana Yoshua nini Yeremia 1:5 ni kwamba mimi nilitengwa tangu huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye michezo ya kujificha na kutafuta, watu wa mitaa ambao leo walifanya uzinzi wa aina kubwa sana wakiwa watoto wadogo sana. Namshukuru Mungu sikuwa kwenye hilo kundi. Neema ya Mungu tu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uchafu mwingi tu kwenye zile eneo. Tumepona. Usifurahi kusikia maneno yanayozungumzwa mitaani kila leo mapya ukayashabikia. Yamebeba roho kabisa kutoka kuzimu. Si unataka kuonekana mjanja. Mimi nimeshindwa kwenye hilo kabisa. Ila nayasikia. Nafahamu mengi. Tutazungumza hapa maneno ya mitaani, mimi nayasikia. Naelewa karibu kila kitu, lakini siwezi kurudia. Ngumu kidogo kuyarudia. Kama umenisikia nikiteleza mara moja sijui, lakini ni ngumu. Yote yamebeba roho kabisa za miungu ya kigeni ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye mahali pa kusema ndio sema ndio, pa kusema hapana sema hapana. Usiongeze neno lingine zaidi hapo, linatoka kwa adui. Biblia hiyo, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. 21. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akamwambia ninyi, akamwambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema sisi tu mashahidi. Hapo wanajiwekea nini? Wanajiwekea nadhiri au wakfu kwamba watamtumikia Bwana. Akasema basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Kwa hiyo hakikisha unamwomba Roho Mtakatifu akufunulie ili akuoneshe ni miungu gani ya kigeni ambayo unatembea nayo kwenye mwili wako bila kujua. Kuanzia earrings unazovaa masikioni, pete, mikufu, shanga na vitu vinavyofanana hivyo vya nakshi, makembe kwenye mikono yamebeba pia miungu bila kujua. Wengine wamefika mbali mpaka saa za mikono, mimi nayo hapa, lakini unaambiwa usivae. Kuna zingine pia zimebeba roho. Mavazi. Glory, ninaweza kumuonesha mfano. Simama hapo ulipo, samahani lakini. Glory. Sawa. Mungu akinijalia tutafanya. Samahani, nampa mfano tu. Muona vazi alilovaa? Ka zuri ka. Emmanuel, unaona nini pa kwenye hilo vazi? Maua. Hebu sema tena. Kuna ua pale? Asante. Mama tena unaona nini pale? Chui, chui. Ni nzuri. Sasa umekaa naye siku zote, mbona hujamshauri? Atakwambia vizuri baadaye. Lakini usimnunulie mtoto wako wala usipende kuvaa nguo ya aina hiyo. Ni ya kuzimu mazima. Imebeba roho za shetani kabisa na mapepo. Yeye amevaa alikuwa hajui, lakini nimechukua tu mfano. Yaani imebeba kabisa na yanakuja yanatembea yanasema tuko kwetu. Pepo unakemea sema we si mmetufuata wenyewe, alafu mnatubeba mnatuingiza mpaka kanisani. Ni kutokujua. Akasema basi sasa iondoeni miungu migeni iliyoko kati yenu na mkaelekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano. Nirudie tu hapa. Ndipo watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiye tutakayoitii. Hatujui. Kutii maana yake kufuata maelekezo yake, order. Anasemaje? Anataka tuishi vipi? Anataka tumsikilize. Na anatuelekeza vitu vya kula na kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii ni kufuata maelekezo yake. Lakini soma Biblia tangu mwanzo, alipoongezeka tu mtu wa pili, utii ulipotea.
Hawa au Eva alikataa kumtii Bwana na Mungu na Bwana na mume wake, usile matunda ya mti huo, akala na kampa na mwenzake. Utii ulianza kuondokea pale. Mungu anasema na wewe leo kutii kama unataka kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapaswa kumtii kwa gharama zozote, kwa gharama za aina yoyote. Tumtii Bwana kwa gharama zozote. Si kama unanielewa? Tumtii Bwana kwa gharama zote. Mimi na muda mwingi mliona sipandi madhabahuni hapa, watu wanafikiri ni bure. Niko darasani napewa mafuta. Leo nimepanda kwa sababu tu nimeomba niwepo, kwa nami nikatii hicho. Lakini nimepewa, kuna vitu vipya zaidi vya mwaka huu, na ninamshukuru Mungu kwamba kuna aina fulani ya maisha ambayo Mungu amenielekeza kuyaishi, na ninahitaji hayo, na ninahitaji kukaa mahali penye utulivu zaidi. Kwa hiyo kuna kipindi nitakuwa hapo kwenye hiyo nafasi ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu ameniambia hasa vizuri tu. Mwaka huu ukikaa vizuri, kuna ustawi mkubwa, kuna mafanikio makubwa, kuna kwenda mbele zaidi. Na kama adui hataingilia sana ndani yetu humu, kuna watu watapewa ajira zitakazowaongezea kipato na kuwafanya waweze kutulia. Na ikiwa chini ya kanisa, maana yake ni kwamba tunajua saizi ni kufanya kazi, saizi ni ibada. Kwa hiyo tunafanya kwa utaratibu. Nimekaa karibu na Wachina kiasi fulani. Wachina kabla hawajaingia ofisini wanafanya ibada na kufanya mazoezi. Unaona? Na japo hamjui Mungu wa kweli. Kwa hiyo wana hiyo kitu. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuwa hivyo, tunapaswa kumiliki na kutawala. Na ninaona ustawi mkubwa sana ndani ya kanisa la Bwana. Ninaona kuna ustawi mkubwa sana, ustawi mkubwa sana kwenye mwaka huu. Kwa hiyo niwepo karibu ama nisiwepo karibu, usio na shaka huyu alisa, kwani mbona hatumuoni, mbona hatumuoni? Kuna vitu ambavyo ninatakiwa kuenda kufanyiwa na Kristo mwenyewe, kuviondoa na kuviweka, ambavyo nguvu kubwa ambayo kwa ajili ya mataifa. Umeona hata hiyo rangi ya gari watu hawajajua nini, kwa sababu rangi hiyo. Akamwambia ukiangalia kule juu, juu ya anga, angalia kule juu, ile rangi kule juu ni rangi gani? Ina sawa. Kwa wakati na yule fundi anapiga rangi, nikamwambia niwekee rangi inayofanana na hiyo ya blue tu, ya hivyo the sky, anga, manake inabeba ulimwengu mzima. Kwa hiyo kanisa na huduma yetu inaenda kufikia ulimwengu zaidi katika upana wake, kumiliki na kutawala. Kwa hiyo nikwambia hapa uko hapa, sio na kushawishi usiondoke ukapishana na gari la mishahara wanavyosema Waswahili. Tulia. Ninamwamini Yesu ninayemtumikia, kwa sababu nimehubiri na kufundisha sana watu wafanye, nimeona watu hawafanyi. Sasa tutaonyesha mfano kumiliki na kutawala. Kwa hiyo kanisa letu kwa msaada wa Kristo litamiliki na kutawala ndani na nje, kiroho, kimwili, kinafsi, yani kiuchumi na kila kitu. Usicheze mbali na kanisa. Hawajui kupiga makofi, mikono yao iko mbali. Hawajanielewa, si ndio maana wanapenda kutumwa tu na mataifa wengine huko. Afadhali. Mimi sikwambie pokea muujiza, pokea muujiza, hii imepitwa na wakati. Kwanza ni imetengenezwa na shetani, sio ya Mungu. Lakini Mungu anasema anakutengenezea mazingira ya kuwa na kazi ambayo itakupa kipato ambacho pengine hutaamini kwamba huu ni mshahara wangu, hii ni posho yangu, hii ni hivi. Na watoto wako watasomeshwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi sana, wataenda maisha fulani mazuri. Nilikuwa naongea na mwaka jana mwishoni tarehe 25 nilikuwa natembea maeneo ya Lumumba, niliamua tu kutoka nitoke na jirani mmoja hivi, tulikuwa tunatembea. Wakati tumeenda huko Mungu ni wa ajabu sana. Akatokea mtu simjui, na mtumishi, njoo kwanza, neno la akiba tu, twende nikakuoneshe kitu. Mimi katika asante. Na ni Muislamu. Nilijua baadaye kama ni Muislamu sababu jina lake nimuuliza mwenzangu anaitwa nani, alikuwa ruhusu. Sisi wanaume mara nyingi hatuulizani maswali kama wanawake wanaulizana kabisa, wewe jina lako nani? Sisi hatuanzagi moja kwa moja. Tunatafuta engo za kumpata huyu mwenzetu anaitwa nani. Hatuulizani, unajua. Samahani, sio kama maana ni tabia mbaya, ni nzuri kumjua mwenzako jina lake.
Mama Hawa, Mama Joni. Mama Joni sio jina lako, jina lako wewe nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwa mfano mimi Emmanuel nimeshindwa kuita mama sijui Face, mama ana Face, mama Face. Mimi najikuta tunaita tu Emmanuel straight. Ni vyema, sio kwamba unadharau, iko sawa unapomuita mtu jina lake kama jina lake. Mama Aita naleta nayo, mbona hujamtaja? Mama Aita naleta. Sasa kama wanao 10 unatajaje? Au wengine utawataja? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama pale najua kuna Zulfa au zamani sasa hivi anaitwa nani? Glory. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu tutauona. Usikate tamaa kwa maneno uliyoyasikia. Na najua. Kwani Mungu anakupimia wapi? Anakupima hapo. Kama moyo wako uko kule kuliko kwake, atakushangaa sana. Si nimesema hapa kuna mwanamke aliolewa na ndugu 7, wote walikufa. Kwa nini yeye ndio alikuwa na mikosi? Lakini kule mbinguni akasema, Yesu akajibuje? Kule hao ndugu 7 hakuna hata mmoja atajua kama aliwahi kuona na huyo mwanamke. Kwa hiyo tafuta kwanza. Alafu kwanza mtu akifanya vitu kama vile tayari una watoto, unataka nini tena? Mungu atawatunza. Alafu ili ujue kwamba Mungu yupo. Yaani unasema hivi, nimekusamehe, lakini mimi najua Mungu mimi sijakutenda dhambi. Na kama kuna dhambi ninatubu na kutengeneza. Alafu kuonesha. Alafu sasa ndani ya muda mfupi unang'ara. Unang'ara. Alafu kule mtu alipokwenda yule, kila kitu kinagoma. Kila kitu mpaka na afya. Sio uchumi tu, mpaka na afya. Nina mfano hai kabisa wa mtu mimi nafahamu. Mwaka jana kuna mama alinitembelea hasa hapa, akanieleza yanayofanana na hayo hayo. Akaniambia iko hivi na hivi na hivi, jamaa anaondoka mazima, ameniacha hapa mimi na watoto, ameniacha hapa na nyumba. Anaongea tu, mimi namsikiliza mpaka mwisho. Namaliza mama, alikawaje? Amekuja amepigwa kiuchumi, amepigwa kiafya, kila kitu ana, hata kununua dawa. Mimi ndo najiungaunga naenda na kumsaidia. Alafu sasa kumsaidia wapi? Sio kwake. Uko kwa mwenza. Unanielewa lakini? Kwa hiyo ungeweza. Na hakuwahi kuonyeshwa na mwenza. Alikuwa anapita tu kwa bahati mbaya, tapa una mtu anatoka bafuni na taulo, unafanyaje? Ndio kumbe unaishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulisema mimi sitapajua. Ni Mungu amenikutanisha nimekuja huku. Nani akwambia huyo? Akwambia wewe ulisema sitapajua. Ili mimi nilikuwa napita tu. Wala sina, wala sikuwa hata na mpango wa kutafuta. Kila kitu kilisimama. Mpaka na afya. Alafu aliyemhudumia ndiye yule ambaye alimkataa. Yule aliyekimbilia alimtelekeza akamwacha zero, akamwachia hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingine unafurahi sana. Mungu, najua unatengeneza njia kwa ajili ya njia nzuri, unanipenda. Mawazo yako sio mawazo yangu, fikra zangu sio fikra zako. Kwa hiyo ninajua mwaka huu sitajuta, bali nitafurahi katika jina la Yesu. Muujiza wako hauko mbali. Utang'ara na watoto wako watang'ara. Waambie watoto msilie, mama yenu nipo na baba yenu yupo. Amen. Amesafiri, atarudi tu. Bwana akirudi atakuwa bado ni baba yenu. Akirudi bado atabaki kuwa mke, mume wa mama yenu. Amemalizia kwa sababu ule mzunguko unaenda unakuja mnakutana pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kusema tena mark time, unapiga unaenda mbele unarudi hapo hapo, unaenda unarudi unarudi pale pale. Hauendi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 33, na mshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumeifikia. Sura ya ngapi? 33, katika jina la Yesu aliye hai. 4. Bwana Yesu asifiwe. Ngapi? Kutoka 3:3, 33 mstari wa 12 hadi wa 14. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nao kunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua halisi jina lako, nao wamepata neema mbele zangu. Mungu analijua jina lako. Mungu analijua jina lako. Analijua jina lako, sio jina la mwanao au la binti yako. Mungu analijua jina lako. Hey, kama Mungu analijua jina lako unajisikiaje?
Ndio maana hapa tunaomba kwa rehema zako Mungu, mimi Alista, sio kwamba ile dini mpya. Mungu analijua, usiposema alitasema pepo au limzimu ndani yako kama linaishi. Musa, tunaendelea hapo. Na kujua jina lako nawe umepata neema mbele zangu. Kupata neema ni hali ya kusamehewa, ni hali ya kuvumiliwa na madhaifu ulionayo, ni hali ya kusamehewa na mapungufu ulionayo, ni hali ya kusamehewa pamoja na dhambi ulizokuwa nayo. Yesu Kristo anaziondoa, anasema umepata neema. Hiyo neema usiichezee Mungu anapokupa katika maisha yako. Kiko kitu cha thamani ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Hiyo neema ambayo Mungu amekupa, shukuru Mungu sana.